Akitoa taarifa ya tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Mahmoud Banga amesema tukio hilo limetokea Disemba 15 mwaka huu majira saa 11 na kuleta madhara makubwa kwa watu hao kupoteza maisha, wanaume wawili, mwanamke mmoja.
Watu watatu ambao wamefahamika kwa majina ya Sixbert January Haule, huyu ana miaka 58, ni Mpangwa, na mtu wa pili anafahamika kwa jina la Emiliani son of Thomas, ana miaka 55, huyu ni Mpangwa. Lakini na mtu wa tatu ambaye amefahamika kwa jina la Rufina Paulo, daughter of Paulo Ngailo, huyu ana miaka 52, walikutwa wakiwa wamefariki dunia baada ya kupigwa na radi ambayo iliambatana na mvua nyingi wakiwa katika mji au katika nyumba ya huyu Rufina Paulo Ngailo. Chanzo cha tukio hili ni mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha katika mkoa wa Njombe.